Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kuomba ombi la kwanza ambalo lipo katika kitabu cha Thesalonike sura ya kwanza mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mshukuruni Mungu siku zote kwa ajili yenu yote tukiwataja katika maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuomba tunasema, Baba, tunakushukuru kwa kutuunganisha kiroho katika maombi yetu pamoja na jamaa zetu na kutenda yote tuliyoyaomba katika kipindi hiki chote cha mwaka huu 2022 na siku hizi 40 tunazidi kukesha mpaka leo. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Basi tusimame ili tuweze kumshukuru Mungu. Baba, asante Mungu wetu na Baba yetu. Baba, tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu kwa yale yote Mungu wa mbingu, mfalme wa amani, ambayo Bwana tumeanza Mungu wa mbingu katika jina la Yesu. Kutoka Mungu wa mbingu lisilowezekana kwako Yehova, tunaamini yote yamewezekana katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa siku hizi zote 40 katika jina la Yesu ambazo Bwana wa majeshi ambayo umeanza Bwana kwenye mikesha Mungu wa mbingu mpaka leo hii Yehova, tumeona utukufu wako, tumeona nguvu zako, tumeona matendo yako, tumeona utukufu wako, tumeona mamlaka yako Yehova yakidhihirika kwa kila mmoja katika maombi yote. Tumeona Mungu wetu ukidhihirika Bwana. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa matendo yako Bwana ambayo umeyatenda Yehova. Tunajua Mungu wetu upo pamoja nasi, tutaona matendo makuu, tutaona nguvu zako, tutaona mamlaka yako Baba. Asante Baba, asante katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umetenda yote katika jina la Yesu. Utukufu na heshima tunakurudisha wewe katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi letu namba mbili inatoka katika Isaya 26:12. Bwana atatuamria amani, maana ni wewe pia uliotutendea kazi zetu zote. Tunaenda kuomba kwa kusema: Baba, tunakuomba na kukusihi kwa wingi wa uweza wako wote, mtendee kila mmoja kazi zake zote au maombi yake yote mwaka 2022, maana ni wewe pia uliotutendea kazi zetu zote ndani ya mwaka uliopita. Tutendee kabisa katika kipindi hichi chote cha mwaka 2022 na kabla ya siku 40 kuisha, tutendee kabisa na kujidhihirisha kwa wingi wa nguvu ameachilia kiungu kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, katika jina la Yesu tunakusihi Mungu wetu. Baba, tunakusihi na kukuomba kwa uweza wako Mungu, tunakuomba umtendee kila moja moja ndani ya hizi siku 40 Bwana. Baba, kwa uweza wako Baba, kwa nguvu zako mtendee kila mmoja Bwana mahali hapa ndani ya kanisa Baba, katika jina la Yesu. Baba, kwa nguvu ya damu Yesu Bwana, kila atakachokupazia sauti mahali hapa Baba, ndani ya hichi kipindi chote, tenda sasa Bwana majeshi. Kwa wanadamu hawezekani, ila kwako yote yanawezekana Bwana. Tenda sasa Mfalme, tenda ndani ya hizi siku 40, kila mmoja akaone udhihirisho wako, kila mmoja akaone matendo yako, kila mmoja akasimulia Bwana ukuu wako kwenye maisha yao Baba. Tenda Mfalme wa majeshi katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, ukajidhihirishe Bwana, ukaonekane Jehova, ukaachilie matokeo kwa kila atakachopazia sauti mahali hapa. Tunakushukuru Mungu kwa udhihirisho wako wa ajabu, kwa maachilio yako ya kiungu Baba, ni katika jina la Yesu, amen.
Basi tunaenda kuangalia neno la Mungu katika ile Yohana 13 mstari wa 27 unasema, na baada ya hilo tonge la shetani likamwingia, basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kuomba na kusema, Baba, tunakuomba na kusihi Jehova mfalme wa amani, kwa wingi wa uweza wako, kausha na kuangamiza kila Kila ibilisi shetani yoyote aliyeingia kinyume na kanisa lako hili, na pia aingia yoyote na kuharibu kuna makusudio yake kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara na kadhalika, mwaka 2022 kausha kabisa na kuangamiza kabisa, na kufanya hivyo dhihirisha wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu kwa kila mmoja mwaka 2022 katika jina la Yesu. Tusimame mbele za Mungu tukamwombe. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba na kusihi Jehova mfalme wa amani, kausha Jehova mfalme wa amani, kausha nguvu zote, kausha falme zote, kausha na kuangamiza Jehova mfalme wa amani, nguvu za ibilisi, nguvu za shetani zilizosimama kinyume na kanisa lako Baba, kausha kabisa na kuangamiza, kausha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kausha mfalme wa falme, kausha Bwana wa mabwana, kausha Mungu wa miungu, kausha kwa nguvu zako Jehova mfalme wa amani, kila nguvu iliyoingia Jehova mfalme wa amani ndani ya kanisa, angamize kabisa, angamize kwa mamlaka, angamize kila roho, angamize kila falme iliyosimama Jehova ndani ya ndoa ya kila mmoja, ndani ya kazi ya kila mmoja, ndani ya kusudi la kila mmoja, ndani ya biashara ya kila mmoja. Mwambie Mungu angamiza, angamiza kabisa, angamiza kwa mamlaka. Na kwa kufanya hivyo Bwana, dhihirisha nguvu yako Bwana, dhihirisha kwa mamlaka, dhihirisha kwenye ndoa, dhihirisha kwenye kazi, dhihirisha kwenye biashara, dhihirisha kwenye kanisa lako, dhihirisha kwa kila mmoja aliyejiambatanisha Jehova na kanisa lako hili na aliyekanyaga mahali hapa Mungu, dhihirisha kabisa, dhihirisha kwa uweza, dhihirisha kwa mamlaka, kila chochote tulichokiomba Baba kiachilie, kiachilie matokeo, kiachilie kabisa, kiachilie na kudhihirisha. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, achilia nguvu yako Bwana, achilia uweza wako ndani ya mwaka 2022, achilia kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Ninakushukuru Baba, ninakuinua, pokea sifa na utukufu.
Tunaenda kuomba Ufunuo 22:5 inasema, wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu watia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uwezo wako wote, yeyusha kila aina yote ya giza juu ya kanisa lako hili, pia na juu ya kila mmoja katika kanisa lako hili na kila aliyekanyaga katika kanisa lako hili, yeyusha kabisa giza la magonjwa, umaskini, giza lolote mwaka 2022 na kumtia nuru kila mmoja ambaye atakayempelekea kutawala mwaka huu kwa kiwango cha juu na kuzilisha wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu kwa kila mmoja mwaka 2022 katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, twende mbele za Bwana, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa uwezo wako Jehova, mwambie Baba kwa mamlaka yako, yeyusha kila giza lote, yeyusha kwa mamlaka kinyume na kanisa lako. Mwambie Baba, yeyusha, yeyusha hilo giza, yeyusha kwa mamlaka lililotawala Jehova, kinyume na kanisa, kinyume na maisha yetu, kinyume na kila mmoja. Baba ukayeyushe, peleka Jehova kuwa viwango vya juu, achilia hiyo nuru mwaka 2022. Mwambie Baba, naita nuru, ita nuru ndani ya maisha yako Baba, achilia nuru, tunaitisha hiyo nuru, tunaita ndani ya kanisa, tunaita kwa mamlaka nuru ndani ya mwaka mzima. Achilia hiyo nuru, achilia kwa uwezo wako. Mwambie Baba, zilisha wingi wa nguvu zako, achilia wingi wa nguvu zako, wingi wa nguvu zako Jehova, ukaachilie Jehova, achilia huo uzilisho, achilia wingi wa nguvu zako, nguvu za miachilio ya kiungo, ukaachilie ndani ya kila mmoja mwaka 2022. Achilia hizo wingi wa nguvu zako, achilia kwa mamlaka, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Sura ya 5:8-9 inasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walio duniani. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uwezo wako wote, angamiza na kuteketeza kila ibilisi yeyote azungukaye huku na huko kinyume na kanisa lako hili, pia na kinyume na kanisa lako hili pia, ili kutaka kukimeza baraka za kila mmoja katika kanisa lako hili mwaka 2022. Angamiza kabisa na kusababisha uzilisho mkuu kwa kila ombi makusudio kila mmoja mwaka 2022, na kwa kufanya hivyo zilisha wingi wa nguvu za miachilio ya kiungo katika kwa kila mmoja mwaka 2022 katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Baba, angamize kila ibilisi wa aina yote. Mwambie Baba kwa mamlaka yako, angamiza kwa mamlaka, angamiza za kanisa, baraka za kila mmoja. Mwambie Bwana, angamiza, angamiza kwa uweza, angamiza kwa mamlaka ibilisi wa kila namna. Baba ukaangamize, angamiza kwa uweza mwaka 2022 ibilisi wa kila namna. Baba angamiza, angamiza kwa uweza, angamiza kwa jina la Yesu ibilisi wa kila namna.
Moja sura Yeremia 51:30 inasema mashujaa wa Babeli wameacha kupigana, wanakaa katika ngome zao, ushujaa wao umewapungukia, wamekuwa kama wanawake, makao yake yameteketea, makomeo yake yamevunjika. Haleluya. Tunaenda kuomba Baba, tunakusihi na kuomba mwaka 2022 kwa uwezo wako wote, vunja kila makomeo yote ya kiroho yanayozuia kinyume na kanisa lako hili, pia kinyume na kila mmoja katika kanisa lako hili, kutoka katika hali yapitiazo, vunja kabisa, na kwa kufanya hivyo sababisha kila mmoja kuona matokeo makubwa ya maombi yake yote anayoyaomba ndani ya hizi siku 40 na kuzilisha wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, kwa uwezo wako Jehova, ndani ya mwaka 2022 pamoja anazopitia hali za kila namna, mwambie Baba kila hali yeyote anayopitia, mwambie Baba ivunjike, vunja na kuondoa, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa mamlaka Jehova, ukaachilie matokeo makubwa, ukaachilie shuhuda kubwa ndani ya siku 40. Zidisha wingi wa nguvu zako, utaidisha kwa mamlaka. Mwambie Baba, zidisha wingi wa nguvu zako, achilia wingi wa nguvu zako, achilia kwa mamlaka, achilia kwa uwezo wako, ulinzi wa kiungu Jehova, ukaachilie ndani ya kanisa, ndani ya maisha ya kila mmoja, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Mshangilie.
Sura ile ya 12 na mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyeji, wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako wote, fungua milango yote ndani ya mji huu kwa ajili ya kanisa pia na kwa ajili ya kila mmoja anayesali katika kanisa lako hili. Fungua kabisa milango ya kazi, mafanikio, kupandishwa cheo, milango yote mwaka huu 2022 fungua kabisa na kutimiza kila aina ya makusudio yetu yote mwaka huu. Fungua kabisa na kugeuza mwaka huu 2022 na kudhihirisha wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Simama mbele za Mungu, paza sauti yako, mwambie Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uwezo wako, fungua milango yote ndani ya mji huu. Mwambie Mungu afungue milango ya kila namna ndani ya huu mji. Mwambie Baba, fungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fungua milango ya mafanikio, mwakusudia kila mmoja Mungu, chochote tulichopanga ndani ya mwaka 2022 Baba timiza kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu akutimizie yote ambayo umepanga mwaka 2022. Mwambie Baba timize kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndani ya mwaka 2022 mwambie Baba achilie udhihirisho wa nguvu za miachilio, miachilio ya baraka, miachilio ya kuinuliwa, miachilio ya kupandishwa cheo. Mwambie Baba achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba achilia kwa jina la Yesu. Mwaka 2022 Baba achilia hiyo miachilio ndani ya kila mmoja. Baba achilia kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu achilia ulinzi. Ita ulinzi mwaka 2022. Mwambie Baba achilia ulinzi wa kiungu. Achilia ulinzi kwa kila mmoja. Achilia ulinzi ndani ya kanisa. Baba linda kanisa lako Mungu. Linda watoto wako, linda biashara zetu, linda kazi zetu Mungu. Mwambie Baba achilia ulinzi kwa jina la Yesu. Baba tunakushukuru Mungu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Mwanzo 2 mstari wa 23 na 24 asema, Adamu akasema, sasa huu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sema amen kama tuko pamoja. Kwanza nakuambia Baba, katika jina la Yesu sina kwamba vunja kila aina ya vizuizi na vikwazo na vifungo vilivyo kinyume na kanisa hili, pia kinyume na kila kuoa au kuolewa kwa kila binti au kijana aliye tayari kuoa na kuolewa, vunja kabisa. Na kwa kufanya hivyo, unganisha kila mmoja na mwenzi wake uliyemkusudia kwa njia asiyotarajia ndani ya mwaka wa 2022, na kwa kudhihirisha wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu kwa kila kijana na kila binti katika jina. Simama juu kwa miguu yako, hata kama sio leo kwa ajili ya binti yako, kesho itakuwa kwa ajili ya binti yako. Hata kama sio leo kwa kijana wako, kesho itakuwa kwa ajili ya kijana wako. Ambie Baba, reka shaga tabaloma.